Na kuna tabu moja ndani ya miji yetu hii, na siku zote nasema na nitasema, watu wanaivamia dini ukubwani. Ansoma vitabu vyake vya fiqhi, hajakuwa sawa, ampa wa mimbar, ampa wa qibla, ashakuwa shekhe, atakujua. Na wengi katika hapa sisi maimamu twajuana, hakuna ambaye alosoma kisawasawa. Ukampa kitabu amwambia soma, ukampa kitabu Fataha na Kasiri, wallahi hasomi hata mstari mitano. Challenge inatoa. Na mtu akoma msikiti wa babu yake, msikiti wa nani, yani ya kwamba atakaye siku zote aweko mbele, atakaye amvaa kanzu apiswe mbele, akishakuwa valishwa juu basi majua memba, ile khutba mengi yampita, yeye hajali, hajui ahkam, hajui yeye, lazima kwamba ataka ayo yajua. Hii ndiyo tabu, na kila mtu leo ataka yeye katika jambo la dini pia azungumze. Hakuna ndia, hakuna Qur'an, hakuna sunna, hakuna ijma, hakuna kuangalia maulama akwambia mimi naona. Mitihani hii jamaa tupata, mimi naona kiakili yangu haikubaliani. Wewe waona kiakili yako nani? Hii dini enda kwa akili au kwa nusus? Ndio tabu kabisa, ndio tabu. Mimi bwana haingii katika akili, kweli haingii katika akili. Subhanallah, hii dini enda kwa akili yako. Na Ali asema lau kana ad-dinu birra'yi lakana asfalu al-khuffi aula bilmashi min a'lahu, ingekuwa basi kufuta juu ya hofu badala ya mtu kufuta juu angefuta nini? Si akili. Dini haiendi na akili jamaa, tutahadharini. Usitukue jambo la dini wewe ukasema ya kwamba jamani, mimi moyo wangu haukubali. Moyo wako haukubali kwa dalili gani? Akili yako haikubali kwa dalili gani? Ikiwa jambo ambalo lina dalili limeelezwa na maulama likaeleza kwa nini utumie akili yako wewe? Hii dini si akili yako bwana, na huwezi kuweka utakalo na kuondoa utakalo. La, kupamba kapambe sitting room yako. Dini ya Allah haitaki kupambwa. Nawaambia siku zote, hii dini ya Allah haitaki kupambwa jamaa, haitaki usitumie akili yako. Tumia akili yako katika mambo, lakini jambo la dini la ibada usitumie akili ukasema mimi nasema, mimi natumia akili. Kwa nini? Na dalili ziko jamani. Hii ndiyo tabu kubwa ambayo tulionao jamaa. Yataka tuepukane na masala kama haya, watu warudi wasome aqida, watu warudi wakae. Tabu ya kwamba si kila anayekuja akazungumza umfuate. Inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, hii ilmu ni dini, yani angalieni mtatukua ilmu kwa nani. Sasa tabu ni kama watu wetu sisi hawataki kusoma. Yeye ashasoma kitabu chake cha fiqh ya Shafi ankwisha basi, lakini kusoma hasomi na hajui, hawezi yeye mwenyewe akajisumbua akaingia katika library akasoma bahthi, hawezi. Maneno mengi pa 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 pa, na watu kufungana macho ya kwamba haya tutayafanya, fanyeni, tutakwenda ona, si mbali. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.